Nikuambie basi. Amen. Kama uogopi wachawi, sema kama siogopi wachawi.
Kama siogopi wachawi.
Nataka nikupe agizo moja, mwana wa Mungu.
Yes.
Sisi hatuogopi wachawi, wala uchawi kwetu si kitu.
Yes. Yes.
Hatuogopi wachawi, hatuogopi mizimu, hatuogopi mashetani.
Power.
Biblia inasema ya kwamba kitabu cha Wagalatia 6:17 kinasema tangu sasa mtu na asinitabishe, kwa maana mwilini mwangu nimevaa chapa za Yesu. Sema amen.
Amen.
Wewe sikiliza, wale wachawi mtaani kwako, kawaambie hivi, naacha milango wazi mnayotumiaga, mnaingiliaga ukutani, karibuni muingie, mnaingiaga mlangoni, karibuni muingie.
Power.
Safari hii hatuna maombi ya kusema Bwana linda ukuta hapa wanaingiliaga, linda na hapa wanaingiliaga, linda na hapa. Saa hizi tunawakaribisha waingie ndani.
Power.
Sema amen. Sema amen. Ngoja nikuambie kitu. Biblia inasema ya kwamba awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho la Jehova. Sijui kama nimeeleweka. Hebu sema, anigusaye mimi ameigusa mboni ya Kristo, ameigusa mboni ya Mungu.
Sai. Musa.
Anigusaye mimi ameigusa mboni ya Mungu. Kama Biblia inasema hivi, anigusa kwa namna zote za kuzimu, ni kuambia waingie wajichanganye wenyewe, wajichanganye, wajichanganye, wakiingia wakajichanganya ndani. Sikiliza, akishaingia ndani ameshajichanganya. Wewe akishaamka tu unamfanya kuwa mtumwa kuanzia siku ile. Si umenielewa vizuri? Mama, huyu mtoto ni wa kwako, ni wa kwako. Sasa nisikilizeni wana wa Mungu. Yaani mchawi akishajichanganya ndani akaingia, yaani umeamka tu ile papu umemkuta huyu hapa, ukamuuliza wewe, mpe tumwambie Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ajibu, usianze kusema katokea wapi, utakuwa mjinga wewe. Ujue tayari kashajichanganya huyo. Umekula chakula chako nyumbani, alafu umeenda umechukua kamkeka umelala kwenye kakivuli.
Yes.
Unaamka ghafla mchana huo unakuta kuna mtu kakaa kama pale, alafu unamwambia Bwana habari ya saizi, unaona ajibu. Usirudie mara ya tatu wakati yuko hapa. Umeuliza habari ya saizi, hajibu, kashajichanganya huyo. Mtu kama huyo umeshajua amejichanganya, ingia ndani, chukua ndoo za maji, mpe ndoo za maji akachote tayari. Usimwache mchawi bila kumpa kazi. Mpe mchawi, mpe kazi, maana wao wanaua watu, wanakuwa misukule, wanalima shamba. Yeye akisha kichanganya kwenye nyumba yako, mpe kazi. Bwana asifiwe. Mbebeshe viroba vya viazi akauze pale kutwa nzima, awe anauza pale, analeta hela pale. Akimaliza kutwa hiyo nzima, usimpe hata 100, aende nyumbani akalete tunguli zije zichomwe hapa. Wangapi wanataka huo upako? Ngoja nikuambie, kuna mwanangu yuko Dodoma, juzi alinipigia simu, nafikiri kama siku 4 zimepita, na jana amenipigia kunisalimia. Ameniambia kwamba anasema, baba, nimelala niko na mume wangu humu. Sasa tumelala tuko mimi na mwenzangu humu, tunashangaa kuna hela ambazo mimi nilikuwa nazo humu ndani, nimekuta 10,000 hamna. Namuuliza mwenzangu, anasema hamna, sijachukua. Sasa wakati tunasema labda si kwa sababu simwamini kwamba anaweza kuwa amechukua hela ya mke wake. Unajua wanaume anaweza akachukua hela ya mke bila kumwambia, alafu kimuuliza anakuwa na uso wa nani, wa mbuzi. Sijachukua, waangalie watoto wenyewe. Bwana asifiwe sana. Sasa kweli wakati nikiwa siamini, mwenzangu kachuka, kesho yake tunaamka tumegombana kama leo, kesho tunaamka wallet ya mume wangu hamna na hela zimeondoka. Yaani wallet wamelala nayo mezani pale, wanakuta hamna, wamelala. Nini kimetokea?
Wachawi wameingia mle, wamepeleka majini ya chuma ulete, yamebeba hadi pochi, sijui yanaenda kukagua vitambulisho, yana shida na NIDA, yakasajili laini, mimi sijui. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa wameamka siku ya tatu, wanaendelea kushangaa shangaa, mafuta ya kupaka yakachukuliwa. Mafuta ya kupaka yakafanya nini? Sasa unajua mtu anapoeleza hayo maelezo, maana yake haelezi. Wakati mwingine mtu anaeleza jambo ambalo limeshatokea jana, anaeleza jambo ambalo lilishakwisha kutokea. Kwa hiyo ameona limezidi, limemuumiza. Nikamwambia basi mwanangu, usiwe na wasiwasi, wacha tumuombe Mungu. Najua tatizo lako wewe hauna ulinzi kwa sababu hautoagi fungu la kumi wewe. Kwa hiyo hapo majini ya chuma ulete ndio yamekuja hapo ndani, yamechukua hizo wallet na hizo fedha na vitambulisho na kila kitu. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kinachotakiwa wewe mrejee Mungu. Hujataka kukaa na Bwana, ndio maana mapepo yameona hiyo nyumba ni mahali pa kuchezea. Maana yake umeshaweka milango wazi. Anasema ni kweli baba, haya ngoja nikuongoze neema ya Bwana hapo sasa. Amen. Akamrudia Bwana, nikamwombea. Cha kwanza kilichoanza kurudi ni mafuta. Yaani wanaamka mafuta walioyatafuta siku nne zote wanayakuta pale pale mezani kwenye kabati la nani la kitandani pale. Amen. Wanayakuta yamewekwa vizuri kwa ustaarabu. Aliyechukua ndiye amefanya nini? Sasa nakwambia na wewe yanarudi yote yaliyopotea. Bwana asifiwe sana. Yanarudi yote yaliyopotea. Ninakwambia kweli katika neema ya Bwana. Jioni ya leo sina mambo mengi sana ya kuongea. Bwana asifiwe sana. Lakini jioni usiku ndo tutaongea sana. Tutahubiri sana. Saa hizi Bwana. Amen. Inatosha saa hizi, mtachelewa, mnatakiwa mkale, mnatakiwa mkanywe maji. Sasa nikizifungua mbingu sasa hivi zikapasuka, mtatoka usiku saa 2. Amen. Mtatoka usiku saa ngapi? Sasa inuka mahali ulipo. Usiku wa leo kutakuwa na upako ambao sio wa kawaida. Kutakuwa na neema ambayo hujawahi kuona. Neema ya uzima, neema ya pekee. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hapa nataka tu nimuombee mtu ambaye nimepata ruhusa na Roho Mtakatifu, mtu ambaye amekuja hapa tumbo linamuuma kwenye kitovu. Basi ndio nitakayemuombea saa hii. Wengine wote neema hiyo baadaye. Bwana asifiwe sana. Inua mikono yako juu. Yule tu ambaye maumivu yako kwenye kitovu, basi ndio huyo naweza kumwombea. Amen. Funika macho yako. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana, niwe Mungu, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe kweli unanijua mimi, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Tulia hivyo hivyo, nataka Niombe. Dada, hili tumbo limeanza muda gani? Lina muda gani mpaka sasa? Eh? La muda mrefu. Lina mwaka au miaka? Lina miaka. Na una watoto wangapi? Moja tu. Ana umri gani? Na huwa linakutokea vipindi gani na vipindi gani? Eh? Kwa sababu mimi nataka nikufungulie neema hapa ili ukawe na familia kubwa. Una mume? Kwa sababu naona baraka ya mimi Mungu ananitaka uwe na familia kubwa hapa. Haleluya. Ufunguliwe tumbo lako. Utafunguliwa muda sio mrefu. Tulia hapo hapo na neema inakukuta sasa hivi, kwa sababu kile kilio ulichoishi nacho miaka mingi hakitaonekana kuanzia leo. Maana Bwana alimtuma mtumishi wake kwa sababu aliona kilio cha watu wake, akayaona na machozi yao, na wewe amekuona. Mwanangu, ukiniona mimi umemwona Mungu. Na Mungu yuko hapa, na kile ninachosema ndicho Mungu atakachofanya, kwa sababu yeye ni mwaminifu ili afanye sawasawa na nitakalolisema mtumishi wake, kwa sababu hili nalolisema ni neno lake hakika. Amen. Ni neno lake hakika. Kitabu cha Isaya 9 kinasema, lia wewe uliye tasa, uliye sasa huyu sio tasa, ni mgumba. Bwana asifiwe sana. Ila tu shetani amekuwa ananyang'anya watoto. Zikikamatwa mimba zina, hiyo ndio shida ambayo amekuwa nayo. Amen. Inua mikono yako, funika macho mwanangu, eh? Ukiwa umefunika macho yako, iko neema ya Bwana inatembea. Inatembea katika viwango vya nguvu, tena vya nguvu mno.